Naam, mpenzi mtazamaji wa Diplomatic Media, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba katika eneo la Ubungo Riverside kuna lori ambalo limepoteza uelekeo na kwenda kugonga baadhi ya frame za wafanyabiashara, na gari hilo limesajiliwa kwa namba za usajili T 405 BPJ. Mpaka sasa hatujapata taarifa zaidi kama kuna madhara mengine ambayo yameweza kujitokeza, lakini kikubwa ni kwamba gari hilo limepoteza uelekeo na kuna baadhi ya frame za wafanyabiashara ambazo zimeweza kuathirika ama kugongwa baada ya lori hilo kupoteza uelekeo maeneo ya Ubungo Riverside. Kwa hiyo kama tutapata taarifa mpya basi tutaweza kuwajuza
Naam, mpenzi mtazamaji wa Diplomatic Media, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba pale Ubungo Riverside kuna lori limefeli breki na kwenda kugonga baadhi ya fremu za watu.
watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wa mtandao wa Diplomatic Media ili kujua ni nini zaidi ambacho kimesababisha gari hilo likapoteza uelekeo.
Hii ni ajali ambayo imetokea asubuhi hii.
Basi kutoka sasa, hiyo ndio ambayo taarifa tunayo kwa sasa.
Kwa hiyo kadri ambavyo tutakuwa tunapata taarifa, basi tutakuwa tunaweza kuwajulisha.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Diplomatic Media, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba katika eneo la Ubungo Riverside kuna lori ambalo limepoteza uelekeo na kwenda kugonga baadhi ya frame za wafanyabiashara, na gari hilo limesajiliwa kwa namba za usajili T 405 BPJ.
Hiyo kama unavyoweza kuona hapo, hiyo ni gari ambayo imefeli breki, gari kubwa hizi, na hasa kipindi hiki cha mvua mvua. Kwa hiyo kadri ambavyo tutaweza kupata habari zaidi ndivyo ambavyo tutaweza kuwajulisha nini kinaendelea katika ajali hiyo, na kama kutakuwa kuna madhara ya aina yote zaidi ya haya ambayo unayaona, basi tutakufahamisha hapa hapa Diplomatic Media.
Mpaka sasa hatujapata taarifa zaidi kama kuna madhara mengine ambayo yameweza kujitokeza, lakini kikubwa ni kwamba gari hilo limepoteza uelekeo na kuna baadhi ya frame za wafanyabiashara ambazo zimeweza kuathirika ama kugongwa baada ya lori hilo kupoteza uelekeo maeneo ya Ubungo Riverside.
Basi endelea kuwa nasi ili tuweze kujua nini kimetokea, na tutaendelea kufuatilia zaidi juu ya tukio hilo ambalo limetokea pale Ubungo Riverside. Asante sana.
Kwa hiyo kama tutapata taarifa mpya basi tutaweza kuwajuza watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wa mtandao wa Diplomatic Media ili kujua ni nini zaidi ambacho kimesababisha gari hilo likapoteza uelekeo. Basi kutoka sasa, hiyo ndiyo ambayo taarifa tunayo kwa sasa.